Hiyo mimi siwezi kumchukia, ndio maana we are good. We are good. Ndio maana aliweza kunipa mkataba na kunilipa milioni 50 wakati ule nafanya na kampuni yake. Na ndio maana aliweza kunilipia pesa mimi kunipeleka Qatar World Cup kukaa wiki 2 katika mji ule, kwa sababu anaamini uwezo wangu, IQ, thinking capacity yangu ina ukubwa gani wa kudeliver. Agiza hujapoteza. Leo ni mfano hai kuwa ili uweze kuwa mfanyabiashara, ili uweze kufanikiwa, lazima uwe sehemu ya mafanikio. Wako Watanzania walikuwa wanatamani kuwa mabilionea duniani. Sasa huwezi kuwa bilionea kama hujaungana na wafanyabiashara hapo ndani. Hawa ndani hao tulikuwa nawataja pale, hawa ni wafanyabiashara ambao watakuja kuwa mabilionea, ndoto zao. Kwa sababu gani? Ili kuwa bilionea lazima uwe na urafiki na karibu na matajiri wenzio. Nilikuwa nawainua pale, mlikuwa mnaona majina yao, eh? Ni matajiri. Mmemsikia Mwambino? Hamjamsikia. Kwa sababu matajiri wana tabia ya kukaa pamoja. Matajiri wana tabia ya kukaa pamoja. Leo Silent Ocean imewaleta pamoja matajiri. Na leo tumezindua kampeni yetu, ukiagiza hujapoteza. Wapo wafanyabiashara wanakwenda kuondoka na hali ya umekonda, hali ambayo gari inakuwa ya halali ya kwako, sio gari za kukopa, inakuwa halali ya kwako. Kwa wewe kuagiza tu, yani kutumia wajibu wako wa kuagiza bidhaa yako kutoka China, kutoka Uturuki, kutoka India, kutoka Marekani, kutoka Dubai. Ukiagiza tu, iwe kwa ndege, iwe kwa meli, iwe siku 30, iwe siku 18, iwe siku 7. Ukiagiza tu na ukafika hapo ukalipia, ukaenda kuchukua mzigo wako godown, ukaupeleka store kwako au dukani kwako, tayari umeingia kwenye draw. Nani kama Silent Ocean? Najivunia kuwa balozi wa kudumu wa Silent Ocean kwa sababu ya vitu hivi viwili. Cha kwanza ni kampuni ambayo inajali wateja wake. Cha pili ni kampuni ambayo inarudisha kwa jamii, CSR. Tunarudisha kwa jamii kwa vitendo. Tunarudisha kwa jamii kwa vitendo kwa sababu tunajua nini jamii inafanya kwa wazalendo. Kwa sababu Watanzania au jamii inayotuzunguka ni wateja halali wa wafanyabiashara ambao wanaagiza kupitia sisi. Kwa hiyo sisi tunaporudisha kwao, wao wanarahisisha biashara zao kwa wale mtumiaji. Umeona pale kuna bodaboda, kuna guta, kuna counter machine, lakini kuna safe, kuna anaconda. Hivi vyote vitamrahisishia yule mfanyabiashara kurudisha kwa yule mlaji wa chini, kuweza kumfanikishia afanikiwe. Hii ndio Silent Ocean, Simba wa Bahari pamoja na Kilimanjaro Star Cargo. Najivunia kuwa sehemu hii. Najivunia kuwa sehemu hii. Na mimi niwaambie ndio balozi ambao nimepewa kitiki cha blue na madam pale. Mimi ubalozi wangu au ambasada wangu sio kusaini kila miezi 6. Kuna mtu kila miezi 6 anasaini, na kuna muda anatakiwa awepo na kuna sehemu nyingine hatakiwi kuwepo kwa sababu kwa kutokana na IQ. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, huu ndio wakati mzuri wa wao kufanya maamuzi sahihi ili kuliwahi soko la Disemba. Disemba kuna masikukuu, ma Christmas, kuna Chinese New Year, lakini ukiacha hapo tuna school Januari pale kuna mambo ya mabegi, mambo ya uniform, mambo ya nini, viatu. Kwa hiyo ukiagiza sasa hivi automatic utaliwahi soko la Desemba, kwa sababu tunaagiza mzigo wetu unafika hapa ndani ya siku 30, 28 mpaka 30 mzigo umefika. Unataka nini tena ndugu yangu? Msije mkaingia kwenye heka mkaja kukutana na vitu vizito. Kuna mtu kaagiza mzigo, miti yake imefika ya Christmas imefika mwezi wa 3. Mwezi wa 3 mtu wa Christmas utaufanyia wapi? Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu niwaombe tuikumbatie Silent Ocean. Mfanyabiashara yote, na leo nimetoa ofa kwa wafanyabiashara waliohudhuria hapa katika hii msimu wetu huu, kampeni yetu hii. Wote waliohudhuria hapa nitakwenda kufanya promotion kwenye maduka yao for free. Ni kwa sababu wameingia kwenye CSR. Maanake tunarudisha kwa jamii. Jamii anapofaidika, mteja wetu anapofaidika, yule mlaji wa mwisho atafaidika. Maanake akifaidika, sisi tunazidi kupata baraka. Heshima kubwa ziende kwa Kansela Salah mwekezaji ambaye alikuja na wazo hili pamoja na kaka yake Ghalib Said Mohamed. Wapigeni makofi ya watu, tuwashukuru sana. Mimi ndio Mwijaku, balozi halali wa Silent Ocean, ndio maana niko hapa, nimepiga zangu taksido. Lakini kubwa kuliko yote, tuishukuru serikali ya awamu ya 6, mama yetu Samia Suluhu Hassan na jopo lake na wenzake ambao wanaongoza nchi hii. Wametengeneza mazingira rafiki. Mazingira rafiki kwa nani? Kwa wawekezaji.
Leo makampuni ya usafirishaji yanaongozwa na Silent Ocean. Kila mtu anafanya kwa ubora wa kiaina yake, lakini Silent Ocean imekuwa ikichonga barabara. Lakini pia serikali hii ya awamu ya sita imetengeneza mazingira rafiki kwa wafanyabiashara, na ndio maana unaona wafanyabiashara kila siku wanaongezeka, sababu tayari serikali imetengeneza mfumo rafiki wa mfanyabiashara, namna ya kulipa kodi, namna ya kupata faida na namna ya kuhudumia jamii yake. Kwa hiyo serikali imefanya kitu kikubwa sana chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Walichokifanya ni tija kwa taifa hili, na leo tuko hapa tunajivunia uwepo wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, na ndio maana unaona kampeni kama hizi zinarudi kwa jamii zimekuwa zikifanyika. Serikali imeplay part yake, lakini na makampuni na taasisi binafsi zimeplay part yake. Hongera kwa serikali, lakini tuipongeze Silent Ocean, wamekuwa wabunifu kila mwaka, kila msimu. Silent Ocean wamekuwa wabunifu katika sekta hii ya usafirishaji. Sasa hivi tumeingia angani kwa Uturuki na Marekani, lakini kwenye meli sisi ni manguli, ndio maana tukaitwa Simba wa Bahari. Ndugu zangu waandishi wa habari, tusipepese macho. Tusipepese macho. Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo wataendelea kulead hii game ya usafirishaji wa baharini, lakini na wa angani. Hakuna kama Silent Ocean. Nikiwa kama balozi najivunia uwepo wangu kwenye kampuni mama bora kama hii Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mna swali lolote la ziada niulizeni.
Okay, hapo umezungumzia kuhusu ndo balozi wa kudumu. Kauli yako ni kama vile inampiga kijembe aliyekuwa mwenzio ambao mnafanya naye kazi pamoja, namzungumzia Baba Levo. Labda status yake kwenye shavu la ubalozi hapa ikoje?
Mfumo umebadilika sasa hivi. Kitaasisi mfumo umebadilika. Kwa sababu umeona pale Madam Anita ni CEO sasa hivi. CEO anataka lete CV yako, tuone elimu yako ikoje. Kwa hiyo mfumo umebadilika. Kwa hiyo mfumo unahitaji, ukiwa na elimu unapewa mkataba wa mwaka na mwaka. Ukiwa darasa la saba unakuwa unapata miezi sita sita. Ndio maana hata kuna sehemu kama hizi hawezi kuitwa kwa sababu unahitaji IQ, thinking capacity kubwa. Kwa hiyo yeye mtakuwa mnamuona kuna zile za kupiga kelele, nyinyi mtakuwa mnamuona kuna zile za kupiga kelele, mtakuwa mnamuona kule.
Okay. Unamaanisha kwamba elimu ya Baba Levo ndio imemkosesha shavu la kuendelea kuwa balozi wa kudumu wa Silent?
Yupo yeye yupo, sio kama amekosa shavu, yupo, lakini kuna baadhi ya matukio hawezi kuwa invited. Lakini yale ya kupiga kelele mtaani, ya kuvua mashati, ya kutembea barabarani ataendelea kuwepo kwa sababu bado tunahitaji nani kelele kama zile. Lakini tunapotaka ubunifu, tunapotaka elimu izungumze, tunapotaka mawazo mapya, yeye itabidi anakuwa anatusubiri.
Okay, siku ya jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Diamondplatnumz ambaye unamuita Mwambino, na tuliona uliposti ujumbe pale kwenye Instagram, lakini jana yake ulimkandia ukisema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaingia kwa P Diddy akatoka salama. Labda pengine labda ina ishara gani zote mbili hizo?
Ni kweli. Ishara gani ya nini? Mimi nipo, ishara gani ya nini? Mimi nipo kwenye kampuni bora hapa Silent Ocean, unaniletea mtu ambaye hana ndoto, anataka anaweseka kuwa tajiri. Unaweza kuwa tajiri hujakutana na wafanyabiashara wenzio? Hauwezi kuwa tajiri kama hujakutana na wafanyabiashara. Hapa wafanyabiashara kuja hapa ni matajiri, wana IQ kubwa.
Wanaosema Baba Levo unamzunguka, wao wanaambia
Elimu she, kuna muda elimu haihitaji kuzunguka. Siwezi kuzunguka, ni elimu. Yaani kuna muda makaratasi, paperwork inafanya kazi. Paperwork, yani katika maisha nikwambie mdogo wangu, unaweza ukafanya vitu vingi vya kijanja janja, lakini when it come about paperwork hauwezi kuzunguruka. Nimeenda Marekani, nimesema tu leo napata visa, kesho naenda Marekani, nimeenda. Yeye yuko wapi?
ashapata visa yule tayari.
Saizi ndio kupata visa haijalishi lini anaenda, anahangaika kwa kusanya watu wamchangie.
First time in
Ndio ujue shule inategemea shule, IQ hapo ndio inafanya kazi.
Okay, tumalize. Anything you wanna tell watu ambao
La mwisho kabisa naomba niwaambie wafanyabiashara, tupo sehemu sahihi. Kuwepo karibu au kutengeneza ndoa au kutengeneza kumbato na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo haujapoteza. Upo sehemu sahihi, haujapoteza, kwa sababu ndio sehemu pekee uaminifu, mzigo kufika kwa wakati, lakini mzigo wako kukufikia pale ulipo. Sisi Silent Ocean hatujisifii, lakini hii biashara tunaijua. Ninapokuambia tunasafirisha ndani ya siku 28 mpaka 30, hatutanii. Ninapokuambia mzigo utaufika kwa wakati, hatutanii. Ninaposema usalama wa bidhaa zako, hatutanii. Tunaposema tunakusaidia wewe mfanyabiashara unapokwama kutoa mzigo wako, hatutanii. Muunganiko wa CRDB na Silent Ocean umefanya na Soloka. Lakini pia sisi ndo kampuni ambayo namba moja tunakusikiliza wewe mteja, tunakusikiliza mawazo yako. Kama una ups and down, una changamoto, tunakusikiliza sisi.
Na tunahakikisha kuwa tunafanikiwa pamoja. Hii ndio Silent Ocean Simba Bahari. Na ndio maana sasa hivi tumekuja na kampeni nzuri ambao ukiagiza hujapoteza. Maanake ukiagiza unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye draw. Unapoingia kwenye draw una uhakika wa kuondoka na bidhaa mojawapo. Pikipiki, guta, gari, anakonda, vyote hivyo vipo kwa sababu yako.
Tugusie hapo hapo kwa Mwambino. Amekupongeza sana na kwenye baada ya wewe kumwish birthday. Ameongea kauli nzuri ya kuonyesha kwamba ana support sana unachokifanya.
Ndio.
Kwa wakati mwingine pia amesema kuna baadhi ya watu huwa wanawakosea kwa kuwa judge, lakini anaona jinsi gani nyinyi mnafanya. Mimi nataka ugusie kwanza comment yake kwa sababu kwa watu wengi ilileta utofauti kwamba okay, kumbe na yeye ana appreciate, anapenda mnachokifanya na kuna jinsi anaona kinawanufaisha. Comment yake ulipokea vipi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza hii nataka niwaambie Watanzania. Maisha yamebadilika sana. Maisha yamebadilika. We need to be entertained. Umeshanipata eh? Kwa hiyo maisha yamebadilika. Ukileta hasira kwenye mitandao ya kijamii utajikuta unachukia maisha yako, unajichukia wewe. Yaani unaona kila kitu katika maisha yako ni mabaya. Alafu utakuja kumchukia mtu ambaye wewe unamchukia, pengine unachokichukia sicho hicho. We are living our life. Ile ni digital platform. Maisha ya kimtandao, kila mtu ana haki ya kufanya chochote. Mimi kila siku nasemaga, sijawahi kumchukia msanii, sijawahi kumchukia binadamu mwenzangu, ila nachukia matendo yako. Kwa hiyo ukiwa na matendo mabaya nitakwambia. Ukiwa umefanya kitu unaficha nitakwambia. Lakini sijawahi kumchukia mtu in real. Sababu mimi sio muumbaji, mimi sio mkosoaji. Yaani sitaki mimi kukuchukia eti Rick Media anakuchukia. Why nikuchukie? Yaani siwezi kukuchukia kwa sababu mimi sijakuumba wewe. Riziki sikupi mimi. Ila nitakachofanya ukikosea nitakwambia ndugu yangu, kofia ivaliwi hivi, inavaliwa hivi. Si maamuzi yako umefanya. Kuna mtu atakushikia bastola kupiga. Kwa hiyo mimi siwezi kumchukia, ndio maana we are good. We are good. Ndio maana aliweza kunipa mkataba na kunilipa milioni 50 wakati ule nafanya na kampuni yake. Na ndio maana aliweza kunilipia pesa mimi kunipeleka Qatar World Cup kukaa wiki 2 katika mji ule, kwa sababu anaamini uwezo wangu, IQ, thinking capacity yangu ina ukubwa gani wa kudeliver. Sijisifii. When it come about delivering, me am number one. Hakuna mtu anaweza create content the best katika promotion than mimi. Ni number one. Sema tu kwa sababu vitu vingi jamii hamvijui, kwa hiyo tunachukuliana poa, Mwijaku huyo mropokaji. Endelea kuamini mimi mropokaji, lakini I'm telling you guys, iko siku, sijui siku gani, iko saa, sijui saa gani, mtakuja kujua the real Mwijaku, who he is. Mtakuja kumjua. Sijisifii, lakini I'm the best, I'm number one on content creating na kufanya promotion za bidhaa ndani na nje ya nchi. Mimi ndio influencer international brand ambassador ambaye nimezunguka dunia nzima, Africa, Asia, America na Europe. Nani kama mimi? Nimezunguka kote kwa sababu ya IQ yangu. Kwa hiyo hii salamu kwa Mwambino nimwambie, yes, ana ndoto ya kuwa tajiri namba 1 duniani, alafu hakai karibu na matajiri. Nampa mwaka mmoja. Nampa mwaka mmoja, atakuja kukopa kwangu. Trust me. Nakupa mwaka mmoja, atakuja kukopa kwangu.
Wengine wanaweza kujiuliza kwa kampuni gani, kwa investment gani?
Sasa hiyo ndo nimekwambia kuna mwaka haujulikani na saa wala siku. Mtakuja kusema mtamjua real Mwijaku. Huwezi kuwa tajiri unatembea Rolls Royce miaka 20. Yaani kila shughuli gari hiyo hiyo, sio tajiri wewe.
Na msafara wa magari lakini
Msafara magari gani yale?
Escalade.
Escalade.
ma V8,
Dubai tunafanya Uber.
V8
Marekani hujaliona ninavyotembelea lile. Hujaliona Marekani ndio natembelea. Au hujaliona? Huwezi kuwa tajiri. Tajiri anapimwa kwa vitu vitatu. Na hii nataka niwaambie, ili kuwa tajiri unapimwa kwa vitu vitatu. Cha kwanza investment. Cha pili connection. Wewe una connection ipi na matajiri wenzio? Yaani wewe unakaa na matajiri wenzio? Huwezi kusema mimi nataka kuwa tajiri, unakaa na mtu kama Don Fumbwe, kazi yake kushika hela.
Yule ni mfanyakazi wake.
Ndio nisikize, ndio anayekaa naye sasa. Kazi yake kushika hela. Utakuwa vipi tajiri? Huwezi kuwa tajiri unakaa na mtu ambaye hakupi challenge. Kwa hiyo cha kwanza investment, cha pili connection, cha tatu uthubutu. Hana uthubutu ni mwoga.
Lakini Diamond juzi alitoa nyumba kwa kaka yake.
Nyumba wapo? Nyumba sio kwa hapa wewe. Nyumba sio kwa hapa.
Nyumba sio kuapa, nakwambia mimi, eti katoa nyumba, unafikiri nyumba ni kuapa ndugu yangu? Malaika yule pale ana nyumba kajenga kwa hela yake kajenga. Mwanaume unapewaje nyumba unapokea na mwanaume mwenzio, hata kama ndugu yako, utalipa fadhila gani? Yaani wewe milioni nakwambia chukua nyumba, wewe si mdogo wangu, chukua nyumba. Unachukuaje nyumba? Utanilipa nini wewe? Wewe utanilipa nini kama sio kwa kutumia?